Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunipa majukumu haya kushirikiana na ninyi wenzangu katika kusimamia sekta hii ya sheria. Maendeleo ambayo taifa letu imeyapata hadi leo hii hayawezi kuzungumziwa bila kutaja mchango wenu nyie watumishi wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwanza, hakuna mradi wowote ambao unatekelezwa nchini bila jicho la Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Na hivyo tunavyoona kwamba miradi ya SGR, miradi ya ujenzi wa meli za kisasa kule Tanganyika, Karema pamoja na upande wa Kigoma, miradi mikubwa ya Liganga na Mchuchuma, miradi mikubwa ya gesi ni kazi kubwa ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mnastahili pongezi za dhati sana. Mimi naamini mikataba mikubwa mmeendelea kuipitia pamoja na changamoto ambazo amezizungumza Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali hapa, lakini hakuna malalamiko ya ucheleweshaji wa mikataba kwenye ofisi hii. Nipende kumpongeza kwa dhati ya moyo wangu Mwanasheria Mkuu wa Serikali Ndugu Hamza Johari na Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali Samuel Maneno na management yote ya ofisi kwa namna ambavyo mnatekeleza majukumu yenu kwa ufasaha na kuifanya ofisi yenu kuendelea kuwa nguzo imara ya maendeleo ya taifa letu. Bila ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali hatutakuwa na taifa imara na lenye uchumi imara.